Ambayo kamati imebaini na mapendekezo yetu. Karibu sana katibu.
Labda usogea, sogea hivi.
Nikisimama itawapendeza?
Usimame. Au akae.
Nikisimama. Mheshimiwa Waziri, kwanza tunashukuru kwa kutuamini kama alivyosema mwenyekiti wetu, ukatupa kazi hii ya kufanya sio utafiti bali kukusanya taarifa ya nini kilichotokea kwa mujibu wa hadidu rejea. Tutakumbuka kwamba Machi 19 ndo taarifa hizi zilianza kusambaa, lakini tukio hili lilitokea Machi 17 siku ya Ijumaa, ambapo kituo cha Clouds kilivamiwa. Sasa baada ya taarifa hizi kuwa nyingi kwenye mitandao, Mheshimiwa Waziri siku ya Machi 19 aliamua kutembelea kituo cha Clouds FM, Clouds ambacho kina Clouds FM na Clouds TV. Na baada ya kutembelea akaamua kuunda kamati ambayo imetambulishwa, na kamati hiyo iliyokuwa na wajumbe watano ilikuwa na hadidu rejea au za rejea tatu, ambazo ya kwanza ilikuwa ni kuthibitisha iwapo tukio hilo lilitokea au la. Ya pili ilikuwa ni kukusanya taarifa kutoka kwa Clouds na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na ya tatu ilikuwa ni kutoa mapendekezo na hatua za kumchukulia yeyote atakayekuwa amebainika au wenyewe Clouds. Tulijaribu kutumia mbinu za utafiti huu au uchunguzi. Tulifanya mahojiano ambapo Machi 20 na 21 tuliojiana. Kwanza Machi 20 kati ya saa 7 mchana mpaka saa 3:20 usiku tulifanya mahojiano na wafanyakazi 14 wa Clouds FM. Hawa wanaojumuisha wale waliokuwa kazini na viongozi wa Clouds FM. Lakini pia tulifanya jukumu katika hizo mbinu za kukusanya taarifa za kuangalia picha za ulinzi CCTV cameras ambazo zilikuwepo na zimesambaa sana kwenye mitandao. Hii tulifanya kati ya saa 3:30 mpaka saa 4 usiku. Lakini pia tukaamua kutembelea eneo la tukio kujiridhisha kwamba unaweza kuingia ni sawa na mlango wa gunia au kuna taratibu jinsi ya kuingia mle ndani. Tukakuta kuna teknolojia ambayo ilikuwa ikitumika, lazima uwe umesajiliwa, zinatumika fingerprints kwa mtu ambaye si mwenyeji wa pale Clouds, lakini au mlinzi atakufungulia. Kwa hiyo tukafanya juhudi sasa za kumpata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo kuanzia hiyo Machi 20 tulianza kwa utaratibu wa kumpigia simu ili kumsihi kwamba imeundwa kamati, tungependa kukusanya taarifa kutoka kwa wadau mbalimbali akiwamo yeye. Hakupokea simu. Tukaamua kumpelekea ujumbe, hakuujibu. Tukaamua kumtafuta kupitia wasaidizi wake, ambapo tuliwapata wasaidizi wake wakatutaka twende pale ofisini kwake na tukafanya hivyo. Tulifika Machi 21, tulifika ofisini kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam saa 5:10 asubuhi, na tulikaa mpaka saa 6:30 tukielezwa kwamba alikuwa na mgeni ofisini kwake ambaye alikuwa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Simbachawene, Mheshimiwa George Simbachawene. Sasa ilivyofika saa 6:30 tukaambiwa kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatuita ofisini kwake na tukaelekezwa tupande kupitia ngazi za kule mbele. Kamati ilipokwenda kupanda ngazi, kumbe mkuu wa mkoa akapita mlango wa nyuma, akatoka nje, akapanda gari na kuondoka. Kwa hiyo kilichotokea, tukataka kuondoka, lakini kamati akaijia mhudumu wa ofisi ambaye aliiambia kwamba katibu wa mkuu wa mkoa amesema tumsubiri, anakwenda pale Machinga Complex kwa muda mfupi na angerudi. Kamati iliendelea kukaa pale kwa ofisi za mkuu wa mkoa mpaka saa 9 kamili, ambapo baadaye mhudumu yule yule alirejea na kutuambia kwamba amepata shughuli nyingine, kwa hiyo hatoweza kurejea ofisini kuonana na kamati. Kwa mantiki hiyo, kamati imejiridhisha pasina shaka kuwa mkuu wa mkoa alichagua kwa hiari yake kutotumia fursa na haki yake ya msingi ya kusikilizwa upande wake katika sakata hili, na hivyo hakuna jinsi inavyoweza kuathiri matokeo ya uchunguzi tulioufanya, matokeo ya uchunguzi au utafiti huu. Baada ya kufanya uchambuzi wa kina, Na taarifa zilizopatikana kwa njia mbalimbali kama tulizoziainisha awali zile za uchunguzi, imebainika kwamba ni kweli mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alikwenda pale Clouds. Na tuliona tujiulize kwamba ili kubainisha vyema matokeo ya uchunguzi huu, hadidu za rejea tulizopewa hapo juu zinyumbulishwe katika maswali yafuatayo ambayo yangesaidia kuweka msingi wa maswala yaliyobainishwa na kamati kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza tukasema kwamba je, kulikuwapo na tukio la mkuu wa mkoa Paul Makonda kuvamia kituo cha Clouds Media Ijumaa Machi 17, 2017? Jibu ni kwamba kamati imejiridhisha kwamba ni kweli mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alivamia kituo cha Clouds saa 4:30 usiku akiwa anaendesha mwenyewe gari lenye namba za usajili T 553 BFH. Kamera za CCTV na kitabu cha walinzi vinaonesha hivyo kwamba alivamia pale. Sasa kamati imejiridhisha kuwa chanzo cha tukio hilo ni ukweli kwamba kituo cha Clouds kilikuwa kimetayarisha habari yenye maudhui yanayomhusu Bibi Grace Athmani aliyedaiwa kuzaa na askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Dr. Josephat Gwajima, ambacho kilikuwa kitangazwe katika kipindi cha Shilawadu kinachorushwa kila Ijumaa kati ya saa 3 kamili mpaka saa 5 usiku. Kamati imebaini kuwa habari hiyo ilitokana na taarifa ambazo waandaaji wa kipindi hicho walizipata kutoka kwa vyanzo vyao, na baadaye mkuu wa mkoa akajua kuwapo kwa habari hiyo na kuanza kufuatilia, kusikiliza, kushinikiza itoke bila kukosa, hata pale alipojulishwa kuwa habari hiyo isingetoka bila kukamilisha kwanza kanuni ya uandishi na utangazaji zinazohimiza panapokuwa na tuhuma kila upande usikilizwe. Kimsingi habari husika haikuwa ya mkuu wa mkoa, bali ilitafutwa na mbinu na kwa gharama za waandaaji wa kipindi husika wenyewe. Lakini baadaye alianza kufuatilizia kuhakikisha kwamba hiyo habari inatoka. Sasa tulijiuliza kwamba katika uvamizi huo, jamani samahani, kuna simu hapa
Kuna simu inasumbua.
inasumbua, maana ipo inatoa maneno ambayo hayaendani na maadili. Kwamba je, ni kweli, naomba turejee katika nani, kwamba je, ni kweli askari waliokuwa na silaha waliingia mpaka studio? Kamati imethibitisha pia kuwa Mheshimiwa Makonda na askari aliokuwa nao waliingia hadi katika vyumba ambavyo kwa mujibu wa kanuni za utangazaji na usalama kwenye station za utangazaji hawakupaswa kuingia bila idhini maalum. Katika tukio hilo, mahojiano na wahusika kwa nyakati tofauti imeonyesha kwamba askari hao na Mheshimiwa Makonda waliingia hadi kwenye studio inayorusha matangazo mbashara moja kwa moja. Sasa tukajiuliza kamati kulingana na hadidu rejea kwamba je, kulikuwa na vitisho dhidi ya wafanyakazi wa kituo cha Clouds? Kamati imethibitisha pasina shaka kwamba kulikuwa na vitisho dhidi ya wafanyakazi wa Clouds. Vitisho hivyo ni askari wenye silaha za moto kuingia ndani ya studio kibabe na wakiwa wameshika silaha za moto. Mkuu wa mkoa Paul Makonda aliwatisha wafanyakazi wa Clouds waliokuwa studio usiku huo kwamba angewafunga jela miezi 6 alipopiga simu kwa wakuu wa kituo cha Clouds mbele ya wafanyakazi na kuwahoji sababu za kutorusha hewani kwa habari yake. Tunaita habari yake kwa sababu alisema ile habari yangu ambayo nimeileta hapa imekuja hapa, kwa nini haikuruka? Kwa hiyo mkuu wa mkoa pia alielezwa kutoa vitisho kuwa angeweza kuwakagua watangazaji wa kipindi kama wanahusika na dawa za kulevya au kuwabana wadhamini wa kipindi hicho na pengine kuwaingiza katika orodha za kuuza dawa za kulevya iwapo wangekuwa wameendelea na msimamo wa kutorusha kipindi. Haya ni taarifa za uchunguzi tulizozipata kutokea kule. Sasa ikizingatiwa kwamba kweli vijana wengi ni wadogo, vilio vilianza kutawala, na kamati imebaini kuwa kutokana na taharuki hiyo ya vitisho vya mkuu wa mkoa, hata kipindi cha Shilawadu siku hiyo hakikufungwa, kiliishia hewani.
Kwa walioangalia waliona ghafla baada ya lile ya zile picha zilizokuwa zinaoneshwa iliingia taarifa ya habari. Wale kama ilivyo kawaida kwamba wanafunga kipindi, hawakufunga kwa utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo kamati pia imebaini kuwa mkuu wa mkoa kwa takriban saa moja aliyokuwa ameishikilia stesheni ya Clouds alitoa vitisho kwa wafanyakazi waliokuwa zamu, akasisitiza kuwa yaliyotokea usiku huo yabaki ndani ya ofisi hizo na iwapo yangetolewa nje wangemtambua yeye ni nani. Na hii ndiyo maana utaona kwamba tukio lilitokea Ijumaa, pamoja na kwamba Clouds ni kituo ambacho tunajua na mitandao ya jamii pale kuna vijana vijana wamo, lakini lilikaa mpaka Jumapili wakiogopa kushughulikiwa. Kwa hiyo je, kulikuwa na viashiria vya kuingilia uhuru wa uhariri? Ni kweli kamati imebaini kwamba kulikuwepo uvunjifu wa sheria na uingiliaji wa uhuru wa uhariri wa vyombo vya habari kwa kiwango cha juu kutokana na vitisho na amri alizozitoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Makonda. Wakati kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza a, b na c cha sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 iliyosainiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli Novemba mwaka jana na kuanza kutumika mwaka huu, kinatoa uhuru kwa vyombo vya habari na wanahabari kukusanya, kuchakata, kuhariri na kusambaza taarifa na habari. Kwa mjibu wa ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alipofika kituo cha Clouds alijipa jukumu la kiuhariri kwa kuhoji nani aliyezuia habari yake inayohusu kashfa ya Askofu Gwajima isitangazwe. Sasa hii ni kazi ambayo anapaswa kuifanya mhariri. Si hilo tu, kuna mbali na sheria, alichofanya Mheshimiwa Makonda ni kinyume na kifungu cha 23 cha Azimio la Dar es Salaam juu ya uhuru wa uhariri na uwajibikaji la mwaka 2011 kinachosema serikali inapaswa kuondokana na tabia ya kutumia ubabe unaozuia uhuru wa uhariri kama vile vitisho vya polisi, kufungwa jela kwa waandishi wa habari, kunyang'anya na kuharibu vitendea kazi vya habari. Pale ambapo mawakala wa serikali watapatikana na shutuma za kutenda ukatili dhidi ya wanahabari, uchunguzi makini lazima ufanyike na wahusika washughulikiwe kwa uthabiti na uwazi, na ndiyo maana tukaendesha uchunguzi huu. Pia serikali, sheria ya mawasiliano ya elektroniki, nadhani nitakariri sheria hii tu maana tumerejea sheria nyingi. Mawasiliano ya elektroniki na huduma za posta namba 3 ya mwaka 2010 katika kifungu cha 104 kifungu cha pili C inazuia chombo chochote cha habari kurusha matangazo ambayo yameegemea upande mmoja. Hivyo kitendo cha mkuu wa mkoa kulazimisha habari iliyokuwa ikihusisha pande zote, haijahusisha pande zote irushwe, alikuwa akishinikiza kukiukwa kwa sheria za nchi. Je, Mheshimiwa Makonda alikuwa na kawaida ya kwenda pale Radio Clouds au Clouds TV? Ni swali tulilojiuliza. Ni kweli kwamba ilikuwa ni kawaida yake kwenda pale Clouds TV. Yeye alikuwa ni mgeni mwenyeji. Kwa hiyo ndio maana hata walinzi hawakumshangaa alipofika anaendesha gari mwenyewe. Lakini kabla ya kulikubali hilo, tutoe mfano kwanza. Mfano, Machi 14 mwaka huu alikaa katika ofisi za Clouds hadi saa 10 alfajiri akishirikiana na baadhi ya wahariri kuandaa taarifa ya mwaka mmoja ya utawala wake akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Alitokea pale, nafikiri akaenda nyumbani akapiga maji kidogo, alafu ndiye akaenda pale Police Officers Mess, lakini alitoka pale saa 10 alfajiri. Kilichowashangaza wengi kwa siku hii ya tarehe 17 Ijumaa, alikuwa hajawahi kufika pale na askari wenye bunduki waliovaa sare, lakini pia kwa ukali ambao hawakuutarajia, kwa sababu alianza kuonekana kama haikuwa yani wote iliwashangaza mpaka walinzi walioko pale ndani na nini, kwamba alifika na silaha, na imeelezwa kwamba tangu kuzinduliwa kwa kituo hicho miaka 17 iliyopita hawajawahi kushuhudia askari wakiingia studio na bunduki, na mgeni yeyote hairuhusiwi kuingia studio wakati matangazo yanaendelea bila ridhaa yako. Si mnajua live studio huwezi kuingia, lakini yeye aliingia. Kuna swali jingine tulijiuliza, tunakaribia mwisho, kwamba je, kuna wafanyakazi wa Clouds waliopigwa mitama au vitako vya bunduki kama ilivyoelezwa kwenye mitandao. Licha ya kukiri vitisho vilivyosababisha taharuki kubwa kama ambavyo tumeeleza katika taarifa yetu hapo juu, kamati haikuona uthibitisho wowote tofauti na taarifa za awali katika baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuwa katika tukio hilo kuna wafanyakazi walipigwa kwa vitako vya bunduki au kukatwa mitama. Hakuna aliyepigwa wala kukatwa mitama, isipokuwa wale waliolia walilia kutokana na vitisho walivyokuwa wakipewa kwamba wajiandae kwenda jela miezi 6 bila kupitia mahakamani. Sasa maoni ya kamati. Kilichotokea, moja, kamati imebaini kuwa vitendo vya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam vina viashiria vya uvunjifu wa sheria mbalimbali za nchi, hususan zinazohusiana na utangazaji na huduma za habari kama ilivyotajwa hapo juu. La pili, kamati imebaini dalili za mkuu wa mkoa kutotambua ukubwa wa madaraka aliyonayo na kujikuta akiyatumia vibaya katika mazingira yasiyostahili. Na la tatu, kamati imebaini kuwa uongozi wa Clouds unastahili pongezi kwa kusimamia misingi, sheria na maadili ya uandishi wa habari kwa kukataa kuchapisha habari isiyo na mizania, unbalanced story. Kamati imekuja na mapendekezo machache, Mheshimiwa Waziri. Pendekezo la kwanza, kamati imeomba kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda awaombe radhi wafanyakazi wa kampuni ya Clouds Media Group na vyombo vya habari kwa ujumla nchini kwa tukio hili la ukiukwaji wa usalama na maadili ya uandishi wa habari. La pili, Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye katika kulinda maslahi ya tasnia ya habari ambayo anaiongoza awasilishe rasmi malalamiko ya tasnia ya habari dhidi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa mamlaka yake ya uteuzi wa mkuu huyo wa mkoa, kuomba mamlaka ya uteuzi imchukulie hatua zinazopaswa. Na ya tatu, vyombo vya dola vianzishe uchunguzi wa ndani dhidi ya askari walioingia na bunduki katika kituo cha Clouds kwa nia ya kudhibiti matukio ya aina hii siku za usoni, kwani ipo hatari ya kujengeka mazoea ya kuvamia vituo vya utangazaji na inaweza kusababisha matatizo makubwa ya kiusalama nchini. Tunajua askari wanavyoweza kuingia studio na yanaweza kutokea, hataki kuyatamka hapa. La nne na la mwisho, kampuni ya Clouds Media kwa upande wake ipitie upya miongozo, kanuni, sheria na taratibu zinazoongoza shughuli za utangazaji na kuangalia njia bora ya kuwa na udhibiti wa watu wasiohusika kuzoea kuingia mara kwa mara na kufanya kazi za uhariri bila kuwa wanataaluma wa habari au wahusika katika chumba cha habari. Mheshimiwa, kamati inaishukuru serikali kwa nia yake ya dhati kuendelea kulinda misingi ya uhuru wa habari kwa kuunda kamati hii haraka ili kutuliza joto lililokuwa linazidi kupanda miongoni mwa wanatasnia na wananchi kwa ujumla tangu tukio hili la kihistoria lilipotokea. Aidha, tunawashukuru wote walioshirikiana na kamati kwa kutoa maoni mbalimbali kufuatilia kwa karibu kazi za kamati. Na sisi tunaomba kushukuru kwamba tumetua huu mzigo, maana simu zetu yani zimekuwa kama vile sisi tunafanya kazi kwenye call center, na watusamee ambao walikuwa wanaona hatupokei simu, kwa sababu imefika mahala zinaingia na sijui teknolojia imebadilika, zinaweza kuita simu tatu kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Waziri, tunaomba kuwasilisha.
Asante sana. Sasa naomba nimkabidhi Mheshimiwa Waziri.
Sasa nyie msiinuke,
Kaeni hapo hapo. Hii ni ripoti
Nye mkae
nyie mlioko mbele, ukianza sasa itakuwa tabu hapa.
weke hivi isomeke. Hii ni ripoti inayohusisha yale yote tuliyoyasema kwa muhtasari. Kwa hiyo mengi zaidi yako humo ndani na yatafika katika mamlaka husika. Hii ni CD yenye taarifa zote za video zile CCTV kuanzia tukio lilivyoanza mpaka mwisho. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Na karibu kama una neno la wala kuishukuru kamati.
Nisimame au nikae? Sasa kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wa kamati, mkurugenzi wa habari maelezo, ndugu Abasi Hassan kwa kusimamia vizuri kazi ya kamati na kamati nzima kwa kukubali kubeba huu mzigo mkubwa. Haikuwa rahisi najua, na kwa sababu kamati yenyewe nilishtukiza, Lakini wakajituma, wengine walikuwa mikoani wakarudi, na nitoe siri, wamefanya kazi bila kulipwa, wamejitolea. Mimi nadhani ni uzalendo mkubwa na washukuru sana. Na kama walivyokiri wenyewe, jambo hili lilikuwa na pressure kubwa. Kulikuwa na kipindi jana hata mimi nilikuwa nawapigia simu hawapokei. Baadaye alipokea Jesse akaniambia, waziri, umetupa kazi, kaa utulie. Na kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa napata pressure kubwa, sikuwa najua kama jambo hili lingekuwa na pressure kubwa kiasi hiki, lakini nawashukuruni sana. La pili, kazi hii haikuwa ndogo, na hasa kwa sababu ilihusisha jambo ambalo halijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Kulikuwa na pressure jana kwamba kazi ingeisha. Tulitoa masaa 24. Wengine wakawa wanauliza, Nape, kwa nini kazi haijaisha? Pengine nitoe wito kwa Watanzania wakati mwingine kuwa wavumilivu. Ni vizuri kazi ikaisha vizuri, ikatengenezwa vizuri, ikikamilika watu wakapata. Tumekuwa na utaratibu wakati mwingine wa kutunga mambo mengi sana. Watu walisema maneno mengi sana jana. Wengine walitutukana, wengine walitukana kamati. Sasa wakati mwingine tunajenga utaratibu ambao nadhani sio wa kistaarabu sana. Mimi nataka kutumia nafasi hii kuwaomba Watanzania, ni vizuri tukajenga utaratibu wa kuvumiliana, utaratibu wa kuaminiana pia, kwa sababu naona kama mashaka yamekuwa mengi mno kiasi kwamba mpaka mambo yanakuwa hayawi sawa sawa. Ukiitia pressure kamati, unafika mahali wataacha mambo ya msingi, halafu akishaitoa ripoti tunaanza kuinyoshea vidole na kuikosoa. Niseme tu kwamba nimeipokea ripoti, na kama nilivyosema, kazi hii sio rahisi sana, ina gharama kubwa, gharama ya kusimamia haki, kusimamia ukweli na gharama. Lakini niwahakikishieni kwamba najua mmenipa sehemu tu ya ripoti. Ripoti ni kubwa na ina vielelezo vya, wameniambia ina vielelezo vya video, wale waliokuwa wanatoa ushuhuda wamerekodiwa kwa sauti na picha, lakini na ile CCTV footage nayo ipo humu, nayo tutavibeba vyote. Sasa mimi juu yangu kuna waziri mkuu, kuna makamu wa rais na kuna rais mwenyewe ambao ndio wakubwa zangu, na hawa ndio mamlaka yangu ya juu baada ya kwangu mimi. Kwa hiyo nitakachofanya ni kukabidhi hizi taarifa kwao. Kwa hiyo kama kutakuwa na ushauri, kama kutakuwa na maelekezo, kama kutakuwa na lolote, wao ndio wenye mamlaka ya kufanya chochote. Nikiri kwamba sisi ni binadamu, tunaweza kuwa na madhaifu ya hapa na pale. Jambo la msingi, yanapotokea madhaifu haya, ni vizuri kukubali kwamba kuna tatizo, na kwa kuwa sisi wengine tuliopewa dhamana ya kuwatumikia watu, ni vizuri kujifunza kuwa wanyenyekevu. Tunalipwa kwa pesa za hawa walipa kodi na wavuja jasho wa kawaida. Tukijifunza kuwa wanyenyekevu, kwanza ina baraka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia tutakuwa tunawatendea haki wa Tanzania ambao ndio wametuchagua na kutuweka kwenye madaraka waliotuweka. Niwaombeni wanahabari, tuendelee kuwa watulivu. Niwahakikishieni Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli anawapenda wanahabari, ana nia njema na tasnia ya habari katika nchi yetu, lakini ana nia njema na Watanzania na uhuru wa Watanzania katika kujieleza. Ndio maana kama mnakumbuka, ni wakati wa serikali yake tumepeleka mswada bungeni wa sheria ya huduma za vyombo vya habari ambao ulishindikana kwa miaka 23. Wakati wa serikali yake imewezekana, na ilipofika kwake hakusita kusaini mara moja kuwa sheria. Ameendelea kututia moyo na kutuunga mkono katika kuhakikisha tunaipeleka tasnia ya habari kwenye taaluma inayoheshimika katika nchi yetu. Kwa hiyo nina imani kwamba wanahabari na Watanzania na dunia kwa ujumla itakuwa imetuelewa kwamba wakati mwingine madhaifu yakitokea katika utendaji wa mtu mmoja mmoja hayawi ni mtope la serikali nzima. Serikali kwa ujumla wake, na mimi kama waziri mwenye dhamana kwa sasa ya habari, nataka niwahakikishie kwamba tunathamini uhuru wa vyombo vya habari kwa sababu tunaamini Tanzania yenye neema tele, Tanzania yenye mafanikio, Tanzania ambayo inapaswa kuwa eneo zuri la kuishi Linahusisha watu wote wakiwemo wanahabari. Nyinyi ni sehemu muhimu katika ujenzi wa Tanzania yenye viwanda. Nyinyi ni sehemu muhimu katika ujenzi wa Tanzania yenye uchumi wa kati. Lakini nyinyi ni sehemu muhimu katika mafanikio ya sera zote alizonazo rais wetu mpendwa. Nia yake njema, anawapenda Watanzania, ameanza vizuri kuweka uwajibikaji katika maeneo mbalimbali. Tumuunge mkono katika nia yake hiyo njema kuhakikisha Tanzania ya leo, Tanzania ya kesho ya watoto wetu, lakini na Tanzania ya wajukuu wetu inaendelea kuwa eneo jema, eneo zuri ambalo kila mmoja wake atafurahia kukaa na kuishi humo ndani. Nirudie tena kuishukuru kamati, nirudie kuwashukuru wale walioifanikisha kamati kwa maana ya kutoa ushirikiano katika kufanikisha kazi hii. Mimi nitaipeleka taarifa kwa wakubwa zangu, wataisoma. Kama kuna maeneo ya kutoa ushauri, ya kutoa maelekezo, watafanya wao, lakini ninaamini hii litatumika funzo kwa watu wengine kutusaidia sisi kama vyombo vya habari, kama walivyosema Clouds na vyombo vya habari vingine, wachukue hatua kwenye baadhi ya maeneo kuhakikisha wanalinda uhuru wao na heshima ya vyombo vyao. Lakini pia kwa sisi wanasiasa, itakuwa funzo kwetu kujifunza kuwa na ngozi ngumu wakati mwingine, kuheshimu mipaka ya kazi zetu na kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu. Nasema kama binadamu tunaweza kuteleza, tunaweza kukosea, ni wajibu wetu kurekebisha pale tunapokosea. Mwalimu alitufundisha kujikosoa na kujisahihisha sio ishara ya udhaifu, isipokuwa ni ishara ya uimara na nia ya kujirekebisha na kusonga mbele. Ninawashukuruni sana, asanteni sana. Na leo sina maswali.
Kuna kingine hiki jamani. Vinafanana maana.